Na wale ambao wanapika mutura wapike mutura mapema, kule mapema ndio tuende manyumbani zetu mapema.
Be oneno ka gicha naketo? Be oneno ka gicha naketo?
Na kwa hayo yote tutakuwa tumeokoa maisha. Nitaanza na kwa kushukuru mtu ambaye anaitwa JEREMIAH KIHONI.
Title mana miye cha ineno chal nade?
Niliona JEREMIAH KIHONI juzi akiwa na baba na ako kidete sana na baba, baba akikemea Ruto.
Kata ka nok aketo haraka haraka, naparo title mare gi thumbnail. Magi en gima maana.
JEREMIAH KIHONI, umefanya vizuri sana, hata nikupatie pongezi kwa sababu sijawahi ona Mkikuyu ambaye anasimama kwa opposition venye umesimama kwa opposition bana. Sio kawaida Mkikuyu kusimama opposition mahali ambapo kuna njaa, mahali ambapo hakuna kupatiwa tenders, mahali ambako hakuna marupurupu za kiholelaholela kushoto na kulia. Tunakumbuka kuna Mkikuyu mwingine alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta zile wakati, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutuonyesha kwamba serikali opposition inaweza join serikali. Wakati Moi alishinda tu hivi 2002, not Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta aliona hey, baridi hapana, mimi siwezani nao. Very fast akaingia kwa serikali. Kwa hivyo naambia JEREMIAH KIHONI, keep it up. You are a very very good example. Unafundisha Wakikuyu wengine kwamba sio lazima ukuwe opposition. Look at it this way. Kwani watu kama Babu Owino, mtu ambaye hajai kanyaga State House hizo miaka zote, kwani yeye ni maskini? Au ma MP wote wa opposition, mimi sioni kama ni maskini. Kwa hivyo sio lazima Wakikuyu wengi mujifunze kulive ama kutosheka tu na kiwango ile ambayo Mungu amekupangia. Sio lazima serikali ndio upate matenda na vitu kama hizo.
Tenda.
Alafu kati ya Kiswahili na Kizungu ungependa kunifunza lugha gani?
Kiswahili juu matenda hakuna kwa Kiswahili.
Nimeona CDF wetu mgeni mpya anaitwa Kahariri akishikwa mkono kama mtoto mdogo ati avuke barabara, avuke maji. Maji kidogo hata ifuniki kiatu, hata ifiki ijapanda juu kiwango ya kufunika kiatu. Ati general anashikwa hii pande na ile pande ingine avuke, ati anaogopa. Na general ulikuwa komanda wa Navy. Komanda wa Navy, unaogopaje maji kidogo hivyo? Alafu huyu ndo tunapatiwa ati atatuongoza kwa vita. Mimi najua kama wewe ni CDF unafaa kukuwa komando, kwa sababu wewe ndio mkubwa hata akina Recce Squad. Hao ni watu ambao wako chini yako. Sasa inakuwaje komanda mzima wa CDF Aibu, ambaye kazi yake alingoja tu CDF mwenye ako pale on merit akufe ndio yeye aqualify? Ni kama inanikumbusha Waititu akiambia deputy wake akiwa governor kwamba deputy, wewe tulia, kazi ya deputy ni kungoja governor akufe. Na hivyo ndio tunaona CDF Kahariri, yeye amengoja, amekesha mpaka amefast ili Ogolla akufe ndio yeye afanye nini, apate angalau nafasi. Kwa hivyo sababu based on merit hakuna ule jamaa, hata mimi naweza mtandika bwana, venye mimi nilimuona ule jamaa, yeye na Ruto na Gachagua wakikuja, mimi nawachapa mpaka wanaenda wanaita mama yao bwana. Huyo jamaa anatuongoza kwa vita Tanzania, Uganda, sio wanatudharau design gani bwana? Hiyo ni ujinga na hatutaki ujinga kama hiyo. Tunataka tutafutiwe komanda mwingine ambaye anastahili, ambaye ako na uwezo, ambaye ni komando, ndiye achukue hiyo kiti. Ile ng'ombe hapo hapana, hiyo si tumepeanwa. Tumepeanwa very very fast. Alafu napatia mtu mwingine anaitwa Ruto onyo. Tumeona uko na shida sana na watu ambao wanaitwa Ogolla. Huyo Ogolla mwingine amekuwa assassinated, General Ogolla. Alafu kuna Ogolla mwingine anaitwa Professor Ogolla. Professor Fred Ogolla ambaye pia mara kwa mara anatutembelea hapa bunge. Naona Ruto kwanza ulianza na kumvuta kazi Strathmore kwa sababu yeye ni mwerevu. Jamaa ako na degree 5, undergraduate degrees 5, ako na masters degrees 2, ako na PhD 1. Na Ruto yeye tunajua tu ni daktari wa wanyama, daktari wa kuku. Na huyo jamaa anaitwa kwa TV kila wakati wanamtaka apatiane maoni yake. Na kwa sababu sio mtu wa kunyamaza, Ruto ukamfuta kazi Strathmore. Alafu ukaweka in-law wako, son in-law wako. Yaani unavuta mtu ambaye ako qualified, mwenye ako nayo qualification yote unamvuta kazi Strathmore. Alafu unaweka mtu ambaye qualification yake Ni ati anapiga mtoto wako maji.
Oria.
Can you imagine?
Haya, continue.
Can you imagine? Ati sababu mwanaume anapiga mtoto wa Ruto maji, ati sasa huyo ako qualified.
Seli jaja.
Anawekwa kama replacement ya Professor Ogolla pale Strathmore. Na tumeona very juzi juzi tu hapo unamfuata na mapolisi kule wanajaribu kumtandika.
Seli jaja, endelea tu.
Bwana Ruto, hii mazoea iishe bana. Sio kila mtu mwenye ako na jina ya O unaanza kumtafuta. Tuheshimiane kwa sababu very soon utajua hujui.